Kwa nini adui anapiga nguvu ya ndani? Kwa lugha nyingine au kwa upande mwingine unaweza ukasema kwa nini Mungu aliachilia hiyo nguvu ya ndani? Jioni nitakutafsiria vizuri maana ya nguvu ya ndani ili tuende pamoja. Lakini uelewe ipo nguvu ya ndani. Tangu kuumbwa kwa mtu kwa sura na mfano wa Mungu, ipo nguvu ya ndani. Lakini kwa nini? Kwa lugha nyingine, kwa nini Mungu aliweka nguvu ya ndani? Kwanza aliweka nguvu ya ndani tusiishi kwa mazoea. Sawa? Na adui anapopambana na nguvu ya ndani ni kukufanya uishi kwa mazoea. Umeelewa hiyo point? Iko kote kote sehemu mbili. Lakini pia kwa nini Mungu aliweka nguvu ya ndani? Anachokitafuta, kwa nini Mungu aliweka nguvu ya ndani? Ni kwa sababu pia anataka kwenye maisha yako usione kila kitu tu ni sawa. Kuna vingine sio sawa. Kwa hiyo adui anapopambana na nguvu ya ndani, anachokitafuta ni nini? Ni wewe kuona mambo yote ni sawa, ambapo sio kawaida, sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwa nini Mungu ametuwekea nguvu ya ndani? Ni kwa sababu pia anataka tubadilike kulingana na majira na nyakati. Yeye Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Lakini anataka sisi mazingira tunayokutana nayo tuweze kuyakabili. Kwa hiyo adui anachokitafuta ni nini ndani ya mtu? Anachokitafuta ni kuhakikisha kwamba hautaki mabadiliko, umeshikilia pale pale kile kile cha kwako. Kuna watu inawezekana labda ni waumini wa humu, inawezekana si wa hapa, lakini tangu wamesikia hii Morning Glory hata siku moja hajawahi kusema hebu hata nichungulie kwenye YouTube, hata nielewe hivi kuna nini kinaendelea huko Kijitonyama. He is not interested. Hataki kubadilika. Amezoea mfumo wa kawaida. Kati ya kitu ambacho adui anapambana nacho kwa wanadamu ni kuhakikisha hata mwenendo wa ibada watu wameshazoea kwamba mimi ni Jumapili ninakuja kanisani. Bas, hataki kubadilika. Ukiweka fellowship, ukiweka kuna kitu cha jioni, ukiweka kuna seminar, yani ni kitu ambacho hataki kubadilika. Kumbe inawezekana Jumapili ikawa haijatosha kwako. Yamkini asubuhi kuna majibu yako kwa ajili ya baadaye. Jumapili inaweza isitoshe. Lakini kwa nini watu wanapigwa hiyo vita? Ni kwa sababu huku ndani hawataki kubadilika. Kuna kitu kimepigwa. Kama kuna kitu kilichopotea kwenye kanisa la leo ni nguvu ya ndani ya watu. Kuna hicho kimepotea. Unaweza ukawaona wamejaa pia, wapo. Unaweza ukawaona wapo wamekaa vizuri, wapo wanashangilia, lakini ukitoka huko nje, ukitaka kugundua watu wamepigwa huko ndani, sikiliza maneno wanayoyatoa kwenye vinywa vyao. Angalia mazungumzo wanayoyazungumza juu ya madhabahu, angalia mazungumzo wanayoyazungumza juu ya kazi ya Mungu, angalia wanayoyazungumza, utajua huyu kapigwa kwenye nguvu ya ndani na ni hatari kweli kweli. Hizi vita nyingine, watu wa Mungu, tunaweza tukatembea tukapiga vita ya ardhi, tukapiga vita ya eneo, tukaombea biashara, tukaombea gari, tukaombea nyumba na kazi, lakini vita ya ndani ni ya kwako binafsi, kwa sababu wewe ndio unajua uko ndani kuna nini cha kwako. Na Mungu aliye mwaminifu wiki hii ameachilia hii neema, kila mtu arudi kwenye nafasi yake. Ile nguvu ambayo ilipotea, ile nguvu ambayo iliisha ndani yako, uanze kuiona kwa upya, kwa sababu katika nguvu hiyo, hiyo ndio ambayo inakupa kushinda. Hauwezi kushinda tu kwa nguvu za nje. Unaweza ukalindwa huko nje na kila kitu, lakini huku ndani kukipigwa ni ngumu sana kumwambia mtu. Sasa ziko sababu nyingi sana, nitakuwekea hapo sababu wakati tunaendelea na hili somo wiki nzima. Ziko sababu kwa nini nguvu inapotea, kwa nini nguvu inaisha. Tukizipitia hizo na kuanza kuomba, hautabaki jinsi ulivyo. Lazima Mungu ataachilia kitu kipya ndani yako. Angalia jinsi unavyowaza, angalia jinsi unavyoamua. Mungu hataki tuombe kimazoea, Mungu hataki tuimbe kimazoea, Mungu hataki tufanye ibada kimazoea. Hata kuamka saa hizi kwenda kazini hataki uende kimazoea, kwa sababu kama jinsi ambavyo leo ni mpya, basi na jana ni ya zamani na leo ni mpya. Kuna jambo jipya kwa ajili ya leo. Sasa ukienda kwa akili na mawazo ya jana, umeshapigwa saa nyingi sana.
Na kama vile ambavyo wiki hii ni mpya, haijawahi kuwepo, wala mimi sijawahi kusimama kwenye hii madhabahu kwenye ibada hizi, basi lipo jambo jipya pia kwako kwa ajili yako. Wiki hii Mungu wa neema, yeye aliyetupa neema ya kuingia kila wakati asubuhi na jioni, ameandaa jambo jipya kwa ajili ya kushughulika na nguvu ya ndani ambayo ninaiita kama utu wa ndani, nguvu ya ndani, mtu wa ndani. Huyo ndiye ambaye anakupa kusogea mbele. Jina la Bwana libarikiwe.